Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Nimekutana na mzee Abduli, nimemtembelea kwake niweze kuzungumza naye machache kidogo kuhusiana na maisha yake na vitu kama hivi hapo. Ila nikukumbushe tu kwa ambaye haujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, fanya kubonyeza neno ambalo limeandikwa hapo subscribe chini ya video hii hapa, alafu na kutana notification ili kuwa wa kwanza zaidi kupata update. Mzee Abduli, shikamoo.
Marhaba za kazi.
Safi kabisa. Nilikuwa nataka kujua kwanza hali yako kwa sasa ikoje?
Hali yangu sio mbaya sana kama mwanzo, kwa sababu nishaanza tiba sasa hivi, namshukuru Mwenyezi Mungu, maendeleo sio mabaya sana.
Kwa mtu ambaye hamfahamu Mzee Abduli, Mzee Abduli ni mtu wa aina gani?
Ni mtu wa kawaida tu wa uswahilini swahilini tu.
Kuna watu wengi labda wanakuangalia kwenye mitandao ya kijamii na wanafikiria labda unatafuta kiki na vitu kama hivi hapo. Unaweza ukawaambia kitu gani?
Na hamna sitafute kiki wala mimi nimekuja kwanza sio mwanamuziki. Kama tukia tu watoto wameniomba nimefanya nao interview basi.
Kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii, ile nyimbo ambayo watu wengi wameendelea kuiongelea kuhusiana na wewe, labda nikuulize kitu kimoja, ni faida gani ambazo umezipata kutokana na kile kitu ambacho umekifanya?
Hamna faida kama hivyo kwamba nimempa mtu support tu. Dogo kama hivyo kuja kuniomba hapa tufanye mazungumzo basi ndio hivyo hivyo tu.
Labda una mpango wote wa kuendelea kufanya muziki?
Hamna. Ndio maana kwamba nimetoa support, mimi sio mwanamuziki.
Yep, kuna watu wengi sana wanataka kujua Mzee Abduli ana watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne.
Labda wa kwanza kabisa unaweza kutuambia first born ni nani?
Mwana wa Abdu, kwa hiyo anajiita Queen Darleen. Wa pili ni Nasibu Abdu ambaye anajiita Diamond Platnumz. Wa tatu Amina kama Amina Abdu, na wanne Abasi Abdu.
Yep, tunafahamu hao wote umewapata kutoka kwa Bi Sandra, si ndio?
Hapana, kila mtoto na mama yake.
Sasa tunafahamu saizi Bi Sandra ana maisha yake. Ikitokea labda Bi Sandra akahitaji kuishi na wewe, vipi?
Sasa kusema hivyo unakosea, mtu kashaolewa na mume bwana, atawezaje kuishi na mimi? Labda angekuwa mwanamume ungesema naoa tena, ingekuwa ndio, lakini kashaolewa hawezi tena kufanya swala kama hilo.
Sasa watu wengi wanajiuliza pia, vipi Bi Sandra ulikuwa umemuoa au ilitokea tu ukapata naye watoto?
Hiyo kifamilia fashion yetu tunajua.
Sawa. Ni kitu kizuri pia ambacho tumeendelea kukiona. Mzee Abduli kwa sasa anafanya vizuri pia, maisha yake yamekuwa watu wengi wanamzungumzia, si ndio? Na tunataka kujua nje na mitandao ya kijamii, jamii yako hapa inakuchukuliaje?
Kawaida tu, hamna chochote tu. Yaani ndio kama kwambia tumefanya kitu katika maombi, nyinyi mmefikiria tofauti na kimekubalika basi, lakini hamna chochote cha maajabu.
Labda kitu gani unaweza ukawaambia sasa Watanzania na watu ambao wanakufuatilia, kwa sababu watu wengi wameipokea nyimbo hii hapo kwa ukubwa zaidi, unaweza ukawaambia kitu gani?
Hamna chochote, yani kitu cha kawaida tu, nimeombwa na nyinyi mmeikubali. Taangalia kama utatokea na maombi nipate nyimbo nyingine naweza nikatoa.
Wanaosema labda Mzee Abduli anaweza akajiunga na WCB, nafasi kama hii hapo ikitokea, kwa upande wako wewe?
Sio kujiunga, labda ikitokea tu mfano nataka kipande cha mzee nao labda katika nyumba yao niko kaa baba, kama kutumika kwa baba naweza nikawapa support wanangu.
Sawa, kwa sasa hivi mahusiano yako na Diamond Platnumz ambaye ni Nasibu Abduli yapoje?
Ya kawaida tu mwanangu, tunawasiliana kama kawaida tu.
Kwa wale wanaosema labda hakusaidii kwa chochote, hakuna kitu ambacho unafaidika nacho kutoka kwake, unaweza ukawaambiaje?
Ni vitu vya kawaida, ni mambo ya kifamilia tu.
Kwa hiyo wasiingilie sana.
Ya.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba yale ambayo yanaongelewa kwenye mitandao ya kijamii sio ya kweli.
Mitandao mingi kwa sababu juzi sio ameniua, ameniambia mimi nimekufa nini. Ya. Ni vitu vya kawaida tu, binadamu tushazoea kusema sisi.
Lakini kuna kitu Queen Darleen aliweza kukiongea, ambaye ni mwanao pia, aliweza kusema kwamba Mzee Abduli anazingua. Uliposikia yale maneno au ulipoona ile interview, kwa upande wako ulichukuliaje?
Akaamua kusema mdomo wake mali yake basi, mimi hajaniharibia kitu chochote.
Labda kwa sasa hivi una mamlaka yoyote ya kumshauri Diamond au Queen Darleen kwa kulingana na maisha yao ambao wanaishi?
Siwezi nikawapa kitu chochote, wao wenyewe washajitegemea katika maisha yao. Kikubwa tu kama watakuwa wananifikiria kama mimi mzee wao, wanaweza kunipa msaada aina yote, basi haina matatizo yote. Kama haiwezekani basi
Diamond anategemea kumuoa Tanasha. Kwa upande wako wewe, kuna kitu chochote ambacho ameweza kukushirikisha kama baba kuhusiana na kile ambacho anataka kukifanya?
hiyo kifamilia wakikaa wakifikiria wanaweza kanifuata.
Kwa hiyo kwa sasa bado hajazungumza chochote.
Sijajua, lakini kama kifamilia kama itakuwa kweli basi lazima wanifuate.
Labda wewe unambariki vipi Diamond Platnumz ya kumuoa Tanasha?
Nitajisikia raha sana.
Sasa vipi kuhusiana na mwanamke ambaye alipata naye watoto? Na tunajua hilo ni tatizo kwa sababu ilisemekana kwamba sababu kubwa ya yeye na wewe kutokuwa na mahusiano mazuri ni kushindwa kuwa karibu zaidi. Sasa yeye aliweza kupata watoto na Zari the Boss Lady na sasa hivi yuko na Tanasha. Wewe kwa upande wako unaweza ukamwambia nini kama mwanao?
Unajua watu wanashindwa kuelewa katika maisha, mwezi mkakaa bila kukorofishana. Nasibu mpaka sasa hivi watoto wake wako sawa na wako South. Yeye mwenyewe yuko hapa. Ila imetokea tu matatizo na mke wake. Kwa hiyo mke wake sasa hivi akimwambia wale watoto baba yenu hivi hivi, akiwalisha sumu inakuwaje? Ni vitu vya kawaida katika maisha, lazima kuna kuelewana, kuna kukosana. Ni vitu vya kawaida tu, hamna mbaya. Sio mtu kama amekuwa tofauti na watoto wake amekosa kutoa huduma. Ni vitu makorofishano tu yanatokea kwa wazazi kwa wazazi, lakini watoto wanakuwa waingie, lakini baadaye wazazi wanakuwa wanaongea vitu ambavyo tofauti, watoto wanayashika, ndio inakuwa tofauti, lakini inakuwa ni vitu vya maisha tu vya kawaida tu.
Kwa hiyo labda fundisho ambalo anaweza kalipata yeye kutokana na kuweza kuwa sasa na watoto wa nje ya ndoa, ni fundisho gani ambalo wewe unataka umpe, yani umtumie hata ujumbe kupitia Planta Media pamoja na Hood Online ili aweze kupata funzo lolote?
Wale ni watoto wake. Unajua mtoto ukishazaa serikali hajui nje ya ndoa wala nini. Yaani wale ni watoto wake na zile mali watalisi, kama watoto wake nje ya ndoa bwana wamelisi mali zile. Na watoto wake, mtu kishakaa na serikali jinsi inavyokuwa na mwanamke zaidi ya miaka kadhaa, basi anakuwa mke wako.
Wanasema unachokipanda ndicho utakachokivuna. Labda wewe uliweza kushindwa kuelewana na mke wako, ndio maana haya yote mpaka sasa yanatokea, watu wanazungumzia kwenye online na vitu kama hivi hapo. Je, kwa upande wake kile ambacho amekipanda kinaweza kisitokee vibaya?
Hamna tatizo sana, wajali watoto wake bwana. Unajua mnaweza kugombana na wazazi, lakini watoto wakawa wanaenda na wacheki nini kila kitu. Yaani magombano katika maisha ni kitu cha kawaida. Ndio maana utakuta watu wengine kama wamekaa zaidi ya miaka 20 wanakuja wanakumbuka tena kama maoano ya ndoa vile. Yaani ukumbusho wao, wanajipa hongera na wanajipongeza. Ni vitu vya maisha tu vya kawaida tu.
Kwa mara ya mwisho kuwasiliana na Bi Sandra ilikuwa lini?
Juzi tu kabla hajaenda Dubai nilivyoimba hii nyimbo kanipigia simu, tukasalimiana fresh, kanipa support basi.
Yaani unamiss nini kutoka kwake?
Basi hamna chochote kama dadangu, sasa tunapeana salamu tu kama kawaida, hamna matatizo aina yote.
Labda ni story gani ambazo mkipigiana simu au mkiwa mnachati waga mnaongea?
Za kawaida tu za kimaisha, vipi hali yako, afya inaendeleaje, vipi kuna mpya, vipi kwa familia yenu, safi imeendelea vizuri. Yaani tumekuwa ndugu tu, na tushakuwa ndugu sisi, tushazaa bwana.
Kwa hiyo labda ushawahi kumtembelea?
Kama nyingi anakujaga alikuwaga ananitembeleaga mimi hapa wakati fulani fulani.
Asante sana kwa time yako Mzee Abdul.
Asante, nashukuru sana. Karibu tena.
Aga, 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 umeniteka dudu la yuyu. Ah, I'm my officer. Ah, tangia Samanda. Ah, aga, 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 umeniteka dudu la yuyu. Ah, aga, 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 umeniteka dudu la yuyu. Ah, I'm my officer. Ah, tangia Samanda. Ah, aga, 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 umeniteka dudu la yuyu. Ah, I'm my officer. Ah, tangia Samanda. Ah, aga, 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 Umeniteka dudu la yuyu. Ah, aga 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 aga, umeniteka dudu la yuyu. Ah, ange officer. Ah, tangia tamanda. Ah.
Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.